Naam, ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, ikiwa ni saa 1 majira Afrika Mashariki, na hii ni Baraka1 TV. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Pole sana Dieudonné Butoto kwa kuweza kufiwa kwa msiba ambao umeupata. Pole sana ndugu yangu. Pole pia King Sele kwa msiba wa kakako kutoka Baraka. Mungu akupe nguvu. Pia hongera sana bwana Ejide. Hongera sana Ejide Kizenga Tembele kuendelea kuwa bam to bam na B1 TV. Kiza Salum pia, Mashaka Yamba pia, Ramake kutoka South Africa pia big up sana. Nani mzee wa State ya Maine pia big up sana. Ndugu yangu Biondo Kilamba Mawe big up sana pia. Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic big up pia. Daletesha, yeah, Daletesha, fanya hivi kisi tuliongea ule mpango dadangu. So unajua kisi tena tumeongea. Fanya hivyo. Da Feza pia kutoka UK. Na ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko mnazidi kuwa pamoja na Baraka1 TV. Tunawapenda sana na kwa support yenu kubwa ambayo mko mnatupa, tunasonga mbele. Twende tusikize mitazamo ya watu wanasemaje.
Habari ya leo Rajabu, habari ya leo, habari ya leo, mtu wetu wa Espoir, umeshinda bie kule. Basi nashukuru Mungu kwa kupata nafasi tena ya kuongea na wewe kwa hii wakati. Rajabu, mimi kuna mambo ambayo huwa inanishangaza kuhusu Kongo yetu. Mimi huwa nakaa mi najiuliza, kusema ukweli, hii Kongo yetu hii ni nchi kama zingine kweli? Hii ni nchi kama zingine kweli, hii Kongo yetu hii? Ama washaiona kama takataka tu, kama poubelle? Yaani muasi, mtu anayeitwa muasi kwa njia nyingine anaitwa mhalifu, alafu anaandika barua ya kuréclamer kama nani? Wajua hiyo kitu mimi imenishangaza kusema ukweli, hiyo kitu imenishangaza, na mimi mara nyingi huwa najilaumu kwa kutokusoma. Mi nasema pengine elimu ya masomo nayo pia inanisumbuaga, sababu wakati mtu kama hawa ati wanaréclamer, sijui wanavamia Goma yetu wanaanja wapi? Wanaanja wapi? Wanaanja wapi? Kwa yani hiyo mimi huwa nashangaa, mimi nasema sasa hii kitu, hiyo kitu ina yani kwangu mimi inanichukiza mbaya sana, yani hata ni vile sina uwezo kabisa. Kumbe mimi naweza waripua ile kulipua mbaya mbovu, ningekuwa na uwezo, ningekuwa kusema ati mtu mwanadamu anaweza fanya uwezo wote, ana créer miracle ambayo kama Mungu anaweza créer. Hiyo kitu huwa inaniuma. Yani unaingia kwa nchi muue watu, muue watu, alafu mnajifanya kama ninyi ni wangwana kabisa. Wajua hiyo kitu kusema ukweli, Rajabu, mimi huwa inaniudhi sana sana, hata nasikia kichefuchefu. Na tena juzi juzi hapa nilisema huyu Kanambe, huyu Kanambe huyu na Corneille Nangaa, huyu hawa watu walikuwa wapi? Na serikali inawangojesha nini? Ilikuwa inawangojesha nini? Huyu Kanambe ni mtu wa kushika, ashikwe kabisa, afungwe vizuri sana. Huyu mwenzake Nangaa ni watu wa kushika, wafungwe pingu, watu wao wakiongea wakao wamekaa chini.
Imagine hata kama ni mtu sikusoma, tangu nizaliwe sijawahi sikia ati aliyekuwa rais mstaafu anaanzisha rebelio, kikundi cha waasi. Kilitokeaga wapi? Wapi? Aliyekuwa mkubwa wa seni aanzishe kikundi cha rebelio, ilitokea wapi? Mbona Kongo mimi ni vile tu nasema tu sikusoma, pengine kuna vitu zingine ambavyo sielewi. Yaani mtu alafu kitu kinachoniuma sana Rajabu ni watu kuuliwa kiolelaolela bila hatia, Kama wale watu walioenda kuuliwa hiyo juzi, ni kuamkia jana, wale watu wako kwa mahopitali vraiment, Wanatunza wagonjwa, wagonjwa wanaenda kuuliwa. Hiyo ni haki gani? Hao watu ni wakustakiwa kabisa.
Ninawasalimu ndugu zangu wa Kristu. Amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristu iwe pamoja na sisi sote. Na pia kwa ndugu zangu Waislamu wanawasalimu amjambo. Nilikuwa na pendekezo kidogo ambayo ningependa kusema kuhusiana na mambo ambayo iko na tatiza nchi yetu ya Kongo. Kwa sababu kwa leo nchi yetu ya Kongo iko matatani, iko kwenye vita, na kwa jinsi iko kwenye vita, nilikuwa na maoni ama pendekezo tatu ambayo ningeweza kutosha. Ya pendekezo langu la kwanza, na kama vile maoni yangu na mawazo yangu ambayo ninayo mie ni kusema kwanza, Rais Mkuu Felix Antoine Tshilombo, Constant Mutamba, Therese Wagner, General William Yakutumba pamoja na Jean Pierre Bemba. Hao watu tungewasihi sana, msiwe na oga ndani yenu au msiogope chochote, kwa maana vita si vyenyu, bali vita ni vya Bwana. Na jinsi vita ni vya Bwana, msiogope kwa jambo lolote. Pangeni jambo lolote bila oga. Kama ni ingikuwa vyema, toeni sheria na kusema ya kwamba atakayekuwa msaliti yoyote katika chama chochote, hukumu yake iwe ni kufukuzwa, yani kutupwa mbali, ndio ingekuwa jambo la kwanza. Na wale wote ambao mliowaita wajiunge ndani ya serikali mpya ambayo mnaenda kuitengeneza, wale wote ambao walikuwa wamekataa, hukumu yao ingekuwa tu ni kutupa nje, kwa maana wale ndio wasaliti wenyewe. Hatutaki wasaliti tusikie tena wale ambao walikatala ndio wasaliti wenyewe ambao walikuwa wameshauzisha nchi yetu. Na jambo la pili ambalo ningetaka kuongeza ni kusema kama ingekuwa vyema ndugu zangu wa Kongo, ndugu zangu wa Kongomani na viongozi, mungepunguza ubu makominote, yani magrupe grupe, yani ubu makundi makundi, ubu magrupe grupe, jubu magrupe ni bwa mingi sana Mkongo, na jinsi magrupe ni bwa mingi, na ubo magrupe njo njia ambayo adui yako napitia imo. Ubo magrupe, ubo makundi, unakisikia eta hapa kuko kundi fulani, hapa kuko kundi fulani, hapa kuko kundi fulani, hapa kuko kundi fulani, na kila mtu mwile kundi anataka awe nani? Kiongozi. Ndio maana tungewasihi sana viongozi wakuu, mpunguzeni ubo makundi makundi, mupunguzeni, mupunguze, na yani mwache kundi za muhimu. Hapana, ni mwana anatoka kuese anafungula kundi na mnakubali, yo bajenese, yo banani, yo banani. Ile yote ni njia ya kuingiza adui. Sikia ndugu zangu wa Kongomani, ni lazima Njo hivyo kabisa, yaani huo magrupe grupe vote ni lazima bupunguziwe, na yule mwenye atakuwa nakuwa eti wanataka fungula grupe mbele afungule grupe, ni lazima mjue ana malengo gani, nia yake ni nini, anataka kufanya nini kwa ajili ya ile grupe yake. Hubu magrupe grupe ndio bunachanganisha si bakongomani vichwa. Ndio maana hivi vita huko nasikia huyu anakia na vyake, huyu anakia na vyake, huyu anakia na vyake, huyu anakia na vyake. Hiyo vyote vinatuchanganya na vinatumana watu wanakosa msimamo. Ndio maana ingepashwa mambo yote itembee kwa utaratibu, sheria ipangwe, yani sheria jipya, sheria mpya ya kujenga taifa. Wale wasaliti wote tupa nje, kufungula fungula makundi usiokuwa na faida katala, yani vitu watu wageni juu Mkongo. Hata ukitoka tu nchi jirani unaingia Mkongo na kia na programu yako, ukiingia tu Mkongo unaitimiza mara moja na unafaulu. Kwa sababu ni nini? Sisi Wakongomani hatuna msimamo, hatuna msimamo. Lazima msimamo ukuwe, lazima ipo wote hubu magrupe grupe eti huyu anatoka wapi anakuya. Hata saizi ukitoka nchi yoyote unajisikia nikiingia Kongo nikidanganya tu, si Wakongomani tunadanganyikiwa sana. Nikiingia tu nafungula hii grupe, kama unakuwa unapatia kila mtu chumvi chumvi chumvi, kilo ya chumvi, natumana unamaliza vitu. Yaani nchi yetu huko nakia jikutana, mtu akiingia tu Mkongo, akiingia tu Mkongo sefini, kama alikia na lengo lake ni lazima litimie. Kwa sababu ya nini? Ndani ya nchi yetu hakuna sheria, hakuna msimamo. Yaani Constant Mutamba tunakusii, tosha sheria ya kujenga taifa. General William Yakutumba, fanyeni yani mkusanyike, muwe na msimamo. Pana manchi mdogo mdogo buko shinda buko na tuzarau si Wakongomani. Kwa sababu ya nini? Hatuna sheria, hatuna msimamo. Mtu ako natoka sehemu akikia na sabuni, akikia na sukari, akikia na chumvi, akipatia huyu kama ni nani kilo ya sukari, unatosha siri zote nje. Akikia na hii anakuambia unatumana tunauzisha nchi yetu kwa sababu ya sukari, chumvi, sabuni. Humo utatufanyia nini? Ni kwa sababu ya nini? Hatuna misingi, hatuna sheria. Constant Mutamba, tosheni sheria zitakazojenga nchi. Jengeni taifa, taifa jipya. Vyote vile vilikuwa kule kungumase, yani kuanzia ku sena vunja jenga mpya nini, yani nani, yani vyote vunjeni, vunjeni, pasipata kitabakia mule, sababu au ndio walikuwa washaribisha nchi yetu. Kongo nchi tajiri, lakini inadharauliwa na manchi mdogo mdogo. Ndio maana tunawasihi sana, lazima sheria ubu bote magrupe grupe vunjeni, ubu bote magrupe mgrupe wabuna maana, mgrupe wabuna hata maana, yani mgrupe wabuna maana, vunja bule magrupe grupe, senjo baba, senjo baba, senjo wa ubu, senjo, yani unakutana fasi province moja iko na grupe zaidi ya mile, zaidi ya mile, province moja iko na magrupe zaidi ya mile. Sasa unajikutana hubu magrupe, kila mtu ni chef, kila mtu ni chef, kila mtu ni chef. Taifa itajengewaje? Taifa itajengewaje kila mtu akikuwa chef? Ni lazima popote mvunjiwe, mvunjwe, ni kupanga sheria mpya. Utakayefungua kundi lako, pita kwenye serikali, waambie mimi ni mtu fulani, nina malengo na hili, nitafanya hivi, kundi langu ni juu ya hivi. Okay, utasaidia nini taifa? Ni kwa ajili ya hivi na hivi. Anakupatia kibali kukuruhusu ndio fungula kundi. Hapana tu natoka kuese wewe unafungula kundi. Hapana tu natoka wapi? Ndio maana Kongo yetu ni ndio, sijui tuseme nini, hatujui tuseme nini. Huu ni muda sisi Wakongomani lazima tusimame, tupiganie taifa letu, na kwa jina la Yesu Kristo tutashinda kila jambo lolote. Kwa jina la Yesu tutashinda, kwa sababu Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo yuko ndani mwetu. Hayawahi tuacha kamwe sisi Wakongomani, anatujua na atatupigania na atasimamisha taifa letu, litasimama, na taifa litasimama ikiwa viongozi wana msimamo.
Wako imara, wako strong, hapana kutetemeka. We kiongozi mkubwa uko nauzisha nchi yako kwa ajili ya rushwa. Rushwa ni kupiga marufuku. Ukikamatiwa unasaliti nchi, ni lazima sheria ikue hivyo, na ndio nchi itajengwa vizuri. Ya hayo ndio maoni yangu mimi nilikuwa nayo kabisa. Hayo ndio maoni yangu kabisa. Lazima tuitetee taifa letu.
Mtangazaji wetu tena, habari tena. Ndiyo kabisa, tunaona mambo imechemuka, wazalendo wamewasha moto. Mungu ni mwema sana. Kila siku tuko tunasema waliyezarau Kongo mwisho wataiheshimu. Na pia sasa maneno ya kushangaza, Kagame iko anakataa, sio wasoda wake njo wanaenda shambulia Kongo. Sasa kwa nini aliona moto imewaka, wazalendo wamewasha moto, M23 ikatuma msaada na Kagame akatoa msaada kwake, anatuma magari za majeshi kwenda Kongo. Ilikuwa kwa nini? Na yeye iko anakataa kila siku. Kama siyo yeye alituma wajeshi wa nini? Aka mutu ni nyama sana, Wanyarwanda ni nyama za pori sana. Yaani wanapendaka tu wajililishe wakiona wameelemewa, wanajililisha kwa Umoja wa Mataifa kusudi waone kama eo njo wanaonewa na ao njo wachokozi njo wa kwanza. Nani hajui kama eo njo walianza kukia kunyang'anya Kongo? Nani hajui? Hata hiyo Umoja wa Mataifa najua. Alituma msaada wa nini? Zile magari tuliona zinatoka Rwanda zinakia saidia M23. Kama siyo yeye njo iko na anafanya hiyo vita yote Kongo, ni nani mwingine? Ni yeye na Kabila wake na Nangaa, njo wale wale wanaharibu Kongo wale. Mimi niko nasema wale watu watatu wangepatikana bichwa viondolewe, yaani kukatakata na kuweka, yaani kila kiungo mtu anakiweka yulu ya muti, kila mtu anaiona. Hao watu ni nyama, sijui kama waliumbiwa kaje, sijui wizi pamoja, mauaji pamoja, ubakaji pamoja, mabaya zote za ulimwengu ni zao Wanyarwanda tu. Sijui kama wanakuwaka watu gani, sijui kama waliumbiwa aje, mi sijuaki. Hata wapande washuke, watakiona cha moto. Watu nasikia wako wanalahani, oh, juu ya nini wazalendo wako wanakuja wanapiga ile fasi, wakimaliza fasi kupiga na wanaondoka. Nini watu hawajuake. Mupiga bunduki ye mwenyewe anajua pozisio ya kigisi anatembea na yeye njo iko na idea yake, anajua cha kufanya. Yeye mutu chenye anawazia na njo chenye mwenye bunduki yake anawaza. Wao hawajui programe gani ya wazalendo, hawaijui. Watu wako wanalalamika tu, wanalalamika tu, lakini mwisho na wako wanaona kazi yenye iko inafanyika. Iko anafika ile fasi anasambaratisha buchafu bunakimbia, anaondoka. Hawajui ile kuondoka ni nini. Anaondoka wakuye tena rudia pigi na vile butangoya bunaishi. Bukiona bunabakia budogo, banaleta ramforo inapigwa, wanaleta ramforo inapigwa, mwisho butakaa chini, mwisho watatia mikono yulu. Wao wale wako wanakimbia, wanaacha mabunduki, wanaacha vifaa vyao na wazalendo wanachukua. Abarua menyo wako hatari, wako hatari ya bure kabisa, akili za bure, ubakaji tu na mauaji na bwizi Njo ile tu wanajua. Kisha tuko tunaona maradio hapa za Banyarwanda, oh, imirambo hariya mukavumu iruzuye ya Bazalendo. Abaseme tena kama ni ya basoda ya kwabo, wako wanasema ni wazalendo njo waliuawa. Tuko tuna naangalia varuwa menyo aba ni hatari sana baba. Kazi iendelee mbele, mzalendo atakomboa Kongo yetu, apige nyangalakata shenzi, shenzi zipigwe kama mayani. Ah, Mungu atembee na sisi, Mungu iko mbele na Mungu anaongoza wazalendo, na yeye njo anajua kama nchi ya Kongo ni yetu, siyo ya Munyarwanda. Basi asante sana, barikiwa sana.
Naam, hayo ndio ambao tulikuwa tuko nayo kwa mida kama hii. So mambo mengine pia tuweze kukutana asubuhi kwenye kipindi chetu cha habari za moto ambako tutakuwa tuna mengi pia ya kuweza kujadili. So big up sana kwa nyinyi wote ndugu jamaa na marafiki, kuna kwa pamoja na Baraka1 TV, Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Usisahau Operation ya Mzalendo bado iko inaendelea.